Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS_BILLION, ukiipata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaunti ile ambayo inamilikiwa na Soudy Brown, basi utakutana na maneno ambayo ameandika kwa ajili ya upendo wa BILNASS kwa mtoto wa marehemu King Zilla. Soudy Brown aliweza kutumia akaunti yake hiyo ya Instagram leo, ikiwa ni mnamo dakika chache tu ambazo zimepita, kuweza kuonesha upendo halisi ambao anao BILNASS kwa watu, lakini upendo ambao anao zaidi kwa mtoto wa marehemu GODZILLAH, kwa kuweza kushare na sisi picha ambayo unaweza ukawa unaiona hapa, inamuonesha BILNASS pamoja na mtoto wa GODZILLAH. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Soudy Brown ameweza kutufahamisha namna ambavyo BILNASS amekuwa akifanya mambo mengi sana nyuma ya pazia, lakini wewe pamoja na mimi huenda tukawa hatujawahi kukutana nayo. Kwa mfano, Soudy Brown ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ukipenda watu na wewe utapendwa na watu, na watu ukichukia, yani ukichukia watu hata kwa siri, na wewe pia utachukiwa na watu. Hiyo ndiyo theory ya maisha. Sasa ndiyo nimewaza na kuwazua hapa mara baada ya kukutana na hiki cha rapa BILNASS, nikagundua ana upendo kwa watu. Ndiyo maana hatutakiwi kushangaa kuona BILNASS anavyopendwa na mamilioni ya mashabiki wa Bongo Flava. BILNASS ni rafiki wa faida wa marehemu King Zilla, na hiyo sio mara yake ya kwanza kutoka na mtoto wa Zilla na kumpigisha bata mbili tatu. Na GODZILLAH kama angepata nafasi ya kurudi kuishi tena duniani, basi kuna watu wengi sana wangekata ukaribu nao, na badala yake angetumia muda mwingi kukaa na marafiki wa kufaana kama BILNASS. Wewe unayesoma maandishi haya, hesabu marafiki zako. Je, wapo wangapi? Jiulize, ukipata changamoto yeyote ile ama ukitokea umetangulia mbele za haki, je, yupo atakayekuwa tayari kuwashika mkono wategemezi wako? Kama yupo na umemwona, sio, mpige chini. Yani kama yupo na hujamuona, kama yupo basi mpige chini. Jiulize pia hao marafiki zako ikitokea ameaga duniani ama ana changamoto, je, wewe upo tayari kuwafariji wategemezi wake? Kama sio, basi badilika ndugu yangu, acha usnichi na sambaza upendo wa watu, utapendwa na utakumbukwa milele. Nenga ni mfano wa kuigwa. Sisi fans wa Bongo Flava tunatakiwa kuongeza nguvu zaidi katika kusapoti mziki na kazi zake, yaani kazi za Nenga, kwani msanii huyu ana faida kama hizi kwa jamii. Then Soudy Brown alimalizia kwa kusema rest in peace, hashtag King Zilla, ikawa ni moja kati ya hashtag ambayo ameimalizia, lakini pia ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo yeye ameamua kushare na kila mwana HAS_BILLION. Mimi nimeipata airtime ya kuweza kwenda kwenye account mama zaidi ya BILNASS ili niweze kuona ni nini ambacho BILNASS ameweza kukifanya kwa ajili ya watu ambao wamekuwa ni shabiki zake pia. Of course nikapata airtime pia kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiposti Soudy Brown, na nikakikuta pia kwa upande wa BILNASS akiwa amekiposti hivyo hivyo, lakini utofauti wao ilikuwa ni caption ambazo alikuwa ameziweka kila moja kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa upande wa BILNASS yeye alisema tukapita saruni kwa Muba 5 na Sean Jacobo Zilla, he is so smart, he is young, humble and genius. Mwenyezi Mungu akukuze katika mapenzi yake san.
Inshallah. Kwa upande wake BILNASS akawa ameandika hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kama sehemu ya appreciation na kutueleza wana HAS_BILLION wote ni nini ambacho alikuwa amekifanya na mtoto huyu wa marehemu GODZILLAH. Of course kwa wale ambao huenda hawafahamu, hata mimi pia of course ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa sifahamu. Mtoto wa GODZILLAH anafahamika kwa jina la Sean Jacob Zilla, yani SHAWN na JACOB halafu na ZILLA ya Sean Jacob Zilla. Ni ujumbe ambao ameuandika kwenye akaunti yake hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram kama sehemu ya kuappreciate. Na unaambiwa pia watu mbalimbali wameweza kuja kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kuweza kuappreciate kila ambacho yeye pia alikuwa amekifanya kwenye hii account ya Instagram. Miongoni mwa watu ambao ni wakubwa kidogo kwenye mitandao ya kijamii ni Jomakin TZ. Jomakin tunamfahamu ni moja kati ya marapa wakubwa ambao tumekuwa tukiwasikia na kuwaona kwenye mitandao mingi ya kijamii, na ni miongoni pia mwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi ambazo watu wengine wamekuwa wakizikubali kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa Jomakin, yeye alikuja akasema safi sana BILNASS, safi kwa kila ambacho umekifanya, that is great. Na Kijiko_Mkeda akasema I say Jomakin, ulichokiongea ni kweli kabisa, jamaa amefanya jambo kubwa kubwa sana sana sana. Na tukiachana na swala la Jomakin yeye kuweza kuandika hivi, of course Jinako pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuappreciate kile ambacho alikuwa amekifanya BILNASS. Kwa upande wa Jinako, kwenye upande wa Instagram, this brother anatumia jina la Jinako Walawara, alikuja akasema sikupingi mzee wangu, yani big up kwa kile ambacho amekifanya. Jinako naye aliweza kuandika hivyo, na ikawa ni moja kati ya comment pia za watu maarufu ambao waliweza kupata airtime ya kuweza kupita kwenye hii account na wao wakachia ujumbe wao kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile kulikuwa kuna watu wengine ambao sio maarufu kivile, lakini wamepata airtime pia kuweza kuja kwenye hii account na wao wakaachia meseji zao kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano Jacqueline Hasso amesema da Nenga hata Kingzilla huko aliko afurahia sana kwa mapenzi ulionayo kwa mwanae. Na maybe huenda ni zaidi ya mara moja hii, huenda ni zaidi ya mara moja, huenda labda ameshawahi kumtembelea zaidi ya mara moja, that's why naona pia kwa upande wa mrembo wangu huyu Jacqueline ameweza kusema hivyo da. I said Nenga hata Kingzilla huko aliko afurahia sana kwa mapenzi ulionayo kwa mwanae. So ni moja kati ya jumbe pia ambazo nimezipata right now, ningesema pia inabidi nisogeze kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Motown Sanya wao wana appreciate pia kila ambacho amekifanya BILNASS, ikiwa ni moja kati pia ya appreciation zile ambazo wao wameamua kuzionesha kwa upande wa BILNASS. Nami kazi yangu nikaona ni kuhakikisha na kusogezea hizi update ambazo zimejitokeza ili nawe pia uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, ili leo, kesho na kesho kutwa uendelee kuwa sehemu ya sisi, uendelee pia kujipatia update kupitia HAS_BILLION, nasi tutahakikisha tunakujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi mitandaoni kila inapoitwa leo. E bwana, kazi yangu mimi ilikuwa ni kusogezea hiyo habari, lakini kikubwa zaidi naomba niseme of course hongera, pongezi zangu zimfikie BILNASS mahali popote pale alipo kwa hiki ambacho amekifanya, lakini pia Mwenyezi Mungu amtunze huyu kijana. Ni dogo dogo mdogo sana. Nadhani hii picha inawaonesha ni kwa namna gani ambavyo mnaweza mkashuhudia na mkaona. Ya, ni mtoto mdogo sana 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 sana. Nadhani ni kijana wa miaka ambayo ni chini ya miaka 5. Naye da no. Mwenyezi Mungu amweke na mpe nguvu pia, of course pia azidi kumlea katika makuzi ambayo anaweza kumfanya aje kuwa na yeye pia nembo ya taifa kama babake alivyokuwa back in the days, kipindi ambapo alikuwa yupo kwenye ulimwengu na dunia hii ambayo mimi na wewe tunapatikana right now. Kwa sasa naomba nikutakie time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili endelee pia kujuzwa mambo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea kujitokeza Tanzania hata nje pia ya mipaka ya Tanzania. Good time, enjoy.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.